Mpenzi na mfuatiliaji wa channel Mr. Over, nikukaribishe tena leo, ni siku nyingine tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu beti. Kama we ni mara yako ya kwanza unakutana na video hii, basi nikuombe subscribe, like, comment na kushare ili tuwe pamoja tunapoandaa video kama hizi nzuri nzuri zikukute na wewe.
Vipi brother?
Leo bwana, nataka nikuelekeze jinsi ya kuweza kupata magoli mengi. Nataka leo nikuelekeze ni timu zipi ambazo ukizikuta zimekaa katika mfumo fulani, basi tabia za timu hizi zinazalisha magoli mengi. Kwanza zinafungana na zinatoa magoli mengi. Kwa mfano kama ukiangalia game kama hii ya, ukiangalia game kama hizo mbili, hizi game bwana zina tabia ya kufungana na kutoa magoli mengi. Kuna kuta magoli 6, magoli 7, 8 hadi 9 kuna wakati huwa yanatoka. Kwa hiyo leo nataka na wewe nikupe mfumo huu ambao umenipa faida kidogo kwa upande wangu. Nataka na wewe upate faida kwa upande wako leo kwa kutumia kanuni hii ambayo nitakayokuelekeza. Moja kwa moja kuna betting zingine zinakuwa zina nini hizi, kunakuwa kuna marketing fulani zile za unakuta marketing nasema both team to score and over. Yes, huku kwa BetPawa naona kama hakuna. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatumia betting zingine zingine, tafuta hii market ya both team to score and over, hapo ndio utapaona ni pazuri zaidi. Basi ngoja nikupe game hapa, ngoja nikupe mfano wa game leo. Kuna game nzuri hii hapa, inaweza kukupa matokeo mazuri sana. Huu ni mfano wa leo, lakini pia unaweza na wewe ukatafuta game zenye mfano huu. Game hizi zipo katika mfumo mmoja tu wa home. Ukikuta mfumo umeelekea kwenye away, achana nayo hiyo. Nzuri zaidi mfumo huu umekaa katika mfumo wa home kama jinsi unavyoona. Hakikisha home awe na odds kuanzia 1.45 mpaka 1.49 kama jinsi ilivyo hiyo, mwisho 49 point, isifike 1.50. Hakikisha, mimi napenda sana kukazia, kurudia mara kwa mara kwa sababu kuna wengi wanakuta wanatuma message, umesemaje blaza, umesemaje blaza, umesemaje blaza? Hapana. Hakikisha home awe amepewa odds ya 1.45 mwisho 49 kama jinsi ilivyo. Mimi hii nimepata ya 49, ya 47, 48, 40, yani 49 kushuka chini. Kwa hiyo ukikuta 48, 47, 46, 45 mwisho 1.45, hiyo tunasema mwanzo mwisho, kama jinsi unavyoona hapo kwenye screen. Haina haja kuelezea sana. Sasa ukikuta game kama hiyo imekaa katika mfumo wa home, moja kwa moja nenda ukacheze both team to score and over. BetPawa hii market mimi sijai kuiona humu ndani, na sijui kwa nini hawajaiweka hii market. Ni nzuri sana, inatupa odds za kutosha, lakini sasa kwa mimi hapa itabidi nicheze magoli yangu matatu au manne. Ya, ukiangalia magoli manne hapo kuna odds 2.27. Sasa ukienda kwa wale wenye marketing ya both team to score and over, Ukiweka kaweke over 3.5 utakuta odds kuanzia 3 point kadhaa. Kwa hiyo ukipata game yako moja tu inakuwa inatosha kabisa. Kajaribu hivyo, ufanye hivyo, uangalie. Ila kwa sisi ambao tunatumia BetPawa, cheza magoli yako manne, na kama utakuwa na mashaka sana kwa ajili ya risks, basi wewe cheza magoli matatu, cheza magoli yako matatu. Lakini game hii kwa kanuni hii na kwa uzoefu, naweza nikasema ni uzoefu kwa sababu nimecheza sana ya nimebeti sana kwa njia hii, nimepata magoli mengi kuanzia matano, sita, saba, nane, tisa. Magoli yanaanzia matano, sita, saba, nane, tisa. Labda ikawa tu bahati mbaya kama tunavyozungumzaga kila siku kwamba hatuwezi tukaamini leo ni siku gani, leo jambo gani litatokea katika mfumo huu, lakini mfumo huu umenipa magoli kuanzia sita. Kila ninapocheza mfumo huu napata magoli kuanzia sita kwenda juu, lakini leo inaweza kuwa ni bahati mbaya yako yakawa chini kabisa ya magoli hata mawili, lakini cheza mfumo huu. Kwa hiyo unaweza ukachagua, unaweza ukacheza both team to score, unaweza ukacheza magoli matatu, unaweza ukacheza magoli manne. Lakini kwa wale wenye marketing ya both team to score and over, hii ni nzuri zaidi ukienda kuweka over ya 3.5, 3.5 over, both team to score and over 3.5, yani inakuwa good sana. Ila kama ni muoga muoga kidogo, unaogopa ogopa na unajua mtu mwingine anasema basi unaweza ukacheza both team to score and over 2.5, it is okay, inakuwa fresh kabisa. Hebu leo pambana na kanuni hii, itakuletea matokeo, inaweza ikakuletea matokeo mazuri kama haitotokea bahati mbaya katika mchezo. Kama kawaida, ligi zinakaribia, ligi zinakaribia, ligi zinakaribia. Kwa wale ambao tupo katika mfululizo ule wa wiki zetu za mikeka, basi tunakaribia kuanza kupata mikeka yetu tena kwa jamaa yetu Mr. Fixed. Kwa hiyo wewe ambaye bado, basi unaweza na wewe tukaungana pamoja kwa haraka haraka, kwa sababu ligi zikianza sidhani kama kuna watu wataongezeka, kwa sababu watu tumeshakuwa wengi sana. Hao jamaa bwana uwaga watakagi watu wengi, wanatakaga watu wachache tu. Kwa hiyo ligi ikianza, ligi tu zikianza, basi tutaanza sisi kupata mikeka yetu ambayo itakuwa iko bomba zaidi na mambo yanaenda kuwa vizuri. Kwa hiyo wewe nikushauri wewe ambaye bado, njoo faster tusubiri pamoja, njoo faster tusubiri pamoja, kwa sababu tukishaanza tu kupokea mikeka basi hatutochukua mtu yoyote, tutabaki wale wale tuliopo.